Kwingineko, zaidi ya wafugaji 200 wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kufuga ng'ombe wa kisasa wa maziwa kuwawezesha kunufaika na mauzo ya maziwa kwenye kiwanda kinachotarajiwa kukamilika hivi karibuni huko Webuye. Waziri wa Kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Matthews Makanda, anahoji kuwa kupitia shirika la IFAD wakazi wameweza kuhamasishwa kuhusu ufugaji bora, akisema pia kiwanda cha maziwa karibu ama kiko karibu kukamilika. Waziri alisema kuwa kaunti ya Bungoma kufikia mwaka ujao itaanza kuuza maziwa na hadi sehemu nyingine za nchi ili kuimarisha ufugaji. Ameongeza kuwa ufugaji wa kuku pia utaimarishwa hivi karibuni ili kufaidi wakazi na wafugaji wengi.
More than 70-80% of the original objectives. And that's partly to commercialize the dairy sector in Bungoma. And we as the officials, we are very happy to confirm kwamba wakulima wetu wengi wamepata capacity building, wamepata training, and we know they have improved their systems.